Karibu sana, tuko kwenye mafumbo kugawanya, na mfano wetu wa kwanza ni huu hapa ambao unasema Ana alikuwa na machungwa 93,432 na kuyagawa kwa wanafunzi 204 kwa kiwango sawa. Je, kila mwanafunzi alipata machungwa mangapi? Hii ni hesabu ya kugawanya kwa sababu alikuwa na machungwa 93,432 na alitakiwa kuwagawia wanafunzi 204 kwa kiwango sawa. Tujue kila mwanafunzi alipata machungwa mangapi. Kwa hiyo hesabu yetu ingeonekana kama hivyo. Baada ya kuweka hesabu yako hivyo, tengeneza orodha yako ya 204 ionekane pale pembeni, ambayo ni 204 mara moja, 204 hadi kwenye mara 9. Baada ya hapo tunaanza 9 kugawa kwa 204 haiwezekani. Tunaongeza 3 inakuwa 93. 93 kugawa kwa 204 pia haiwezekani kwa sababu 93 ni ndogo, 204 ni kubwa. Tunaongeza 4. 934 kugawa kwa 204. Kwa hiyo utakuja kwenye orodha yako kujiuliza 204 mara ngapi inakuwa 934 au inakaribia 934. Ukija kwenye orodha yako utakuta mara 4 inakuwa 816. Lakini ukienda kwenye mara 5 itakuwa 1020. Kwa hiyo 1020 ni kubwa kuliko 934. Kwa hiyo inayokaribia ni mara 4. Kwa hiyo utaandika mara 4. 4 mara 4 ni 16. 4 mara 0 ni 0 na ile moja inakuwa ni 1. 4 mara 2 ni 8. Kwa hiyo baada ya hapo utapiga mstari, tutatoa. 4 kutoa 6 haiwezekani, tunakopa 1 inakuwa 14 kutoa 6 inakuwa ni 8. Pale imebakia 2 sio 3 kwa sababu tumekopa 1. Kwa hiyo 2 kutoa 1 inakuwa ni 1 na 9 kutoa 8 inakuwa ni 1. Tunashusha namba inayofuata ambayo ni 3. Kwa hiyo tuna 1183 kugawa kwa 204. 204 mara ngapi itakaribia 1183 au itakuwa sawa na 1183? Ukiangalia kwenye orodha yako inakuwa ni mara 5, 1020, kwa sababu ukichukua mara 6 itakuwa 1224 na sisi hapa tunataka isipite 1183. Kwa hiyo itakuwa ni mara 5. 5 mara 4 ni 20. Tunaandika 0, tunashika 2. 5 mara 0 ni 0 na ile 2 inakuwa ni 2. 5 mara 1 mara 2 ni 10. Kwa hiyo tunaandika 10, tunapiga mstari, tunaweka alama ya kutoa. 3 kutoa 0 inakuwa ni 3, 8 kutoa 2 inakuwa ni 6, 1 kutoa 0 inakuwa ni 1, 1 kutoa 1 inakuwa ni 0. Tunashusha tarakimu yetu ya mwisho ambayo ni 2, inakuwa 1632. Kwa hiyo utajiuliza tena 204 mara ngapi? Jibu lake napata 1632 au inakaribia 1632. Ukiangalia kwenye orodha yako ni mara 8. Kwa hiyo mara 8, 8 mara 2 ni 32, tunaandika 2, tunashika 3. 8 mara 0 ni 0 na ile 3 inakuwa 3. 8 mara 2 ni 16. Kwa hiyo tunaandika 16. Tukipiga mstari tunatoa, tukitoa maana yake inakuwa hakuna kitu. Kwa hiyo kumbe yale machungwa 93,432 kama wanafunzi wako 204, kila mwanafunzi atapata machungwa 458. Asante sana, tuangalie mfano wa pili. Katika mfano wetu wa pili wa kugawanya mafumbo tumepewa swali ambalo linasema Bahati aliwaambia wanafunzi wake ikitokea samaki 12,656 wamegawanywa kwa watu 28 kwa usawa, kila mtu atapata samaki wangapi? Yeye aliwauliza wanafunzi wake kwamba ikitokea samaki 12,656 wamegawanywa kwa watu 28 kwa usawa, kila mtu atapata samaki wangapi? Kwa hiyo hilo pia ni swali la kugawanya. Tutaweka mchoro wetu na tunachogawia tunagawa kwa 20, namba tunayogawa ni 12,656 tunagawa kwa 28. Kwa hiyo unatakiwa kutengeneza orodha ya 28 pembeni, orodha ya 28 pembeni ili uweze kufanya hesabu yako kwa usahihi. Hatua ya kwanza utatengeneza orodha yako pembeni kwa usahihi. Ukikosea orodha, maana yake kuna asilimia kubwa ya kukosea majibu yako, kama sio asilimia zote za kukosa majibu yako. Na ili uweze kufanikisha orodha hiyo, nahimiza tena, hakikisha orodha ya pili hadi ya 9 inakaa kichwani, itakuwa ni msaada mkubwa sana. Tunaenda 1 kugawa kwa 28 haiwezekani, tunaongeza 2, Inakuwa 12. 12 kugawa kwa 28 pia haiwezekani, 12 ni ndogo. Kwa hiyo tunaongeza 6 inakuwa 126. 126 ukigawanya kwa 28, unakuja kwenye orodha kwamba 28 mara ngapi utapata 126 au itakaribia 126. Utapata ni mara 4, kwa sababu ukiweka mara 5 itakuwa ni 140 ambayo ni kubwa kuliko 126. Kwa hiyo itakuwa ni mara 4 ambayo ni 112. Kwa hiyo tutaandika pale 4. 4 mara 8 ni 32, tunaandika 2, tunashika 3. 4 mara 2 ni 8 na ile 3 inakuwa ni 11. Tutapiga mstari, tutatoa 6 kutoa 2 utapata 4, 2 kutoa 1 utapata 1, 1 kutoa 1 ni 0. Utashusha tarakimu inayofuata ambayo ni 5. Kwa hiyo utakuwa na 145. Utajiuliza tena 128 kugawa kwa 145 unapata ngapi? Swali lake ni kwamba 145 kugawa kwa 128 unapata ngapi? Swali lake ni kwamba ukichukua 128 mara ngapi, jibu lake itakuwa 145 au litakaribia 145. Unakuta ni mara 5 kwa mujibu wa orodha yako, ambapo 5 mara 8 ni 40, tunaandika 0, tunashika 4. 5 mara 2 ni 10 na ile 4 inakuwa ni 14. Kwa hiyo inakuwa ni 140. Utapiga mstari, utaweka alama ya kutoa, itabakia 5. Utashusha tarakimu ya mwisho ambayo ni 6. Utajiuliza 56, 28 mara ngapi utapata 56 au itakaribia 56? Kwenye orodha yako ni mara 2, 2 mara 8 ni 16, 2 mara 2 ni 4 na ile moja ni 5. Ukipiga mstari ukitoa utapata hesabu imeisha. Kwa hiyo kumbe kila mtu mmoja akiwagawa wale samaki 12,656 na watu walioko ni 28, kila mtu mmoja atapata samaki 452. Asante sana. Kwenye sehemu hii hatutakuwa na zoezi, kwa hiyo fanya mazoezi mengine kadri utakavyoweza. Rudia mifano ile ya kawaida na mazoezi ya kawaida kugawanya, lakini pia fanya mazoezi ya orodha na kuzidisha, ni hesabu ambazo zinategemeana sana. Mungu atakubariki. Asante sana.